Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu ambao karibu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristu. Jambo sana kwa sio sana waliokuwa kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni Kube Drama kutoka ndani ya jumba la dhahabu JAYCPRODUCTIONS. Siku ya leo tumemwabukia Mugisha Amir almaarufu MA Production ama Amir Pro vile. Asalamu alaikum mzee.
Waalaikum salam.
Inakuwaje kwanza?
Safi kabisa.
Mzee unanashia vile.
Kawaida tu.
Tujue kwanza kwa nini umeamua kuipatia production yako yenye nguvu zaidi katika nchi yetu ya Burundi ukaipa MA Production.
Yeah, MA Production ni moja kati ni majina langu, yani nikisikia MA ni Mugisha Amir.
Mugisha Amir. Na kwa nini haukufikiria kuipatia lingine jina kinyume na jina lako? Umeona kama ukipatia lingine jina uzika hit?
Sio tatizo la kuhiti au sio kuhiti. Juu hauwezi kufanya kitu unajua hiki kitu lazima kihiti. Unafanya kitu unakipatia jina, kila kitu inakuwa na mwanga, watu wajue ni kitu fulani. Ya kuona kitu nimekipatia jina langu ni kwamba nimetumikia kazi fasi nyingi, inabidi watu wajue hii ni studio ya mtu fulani.
Kitu gani ambacho unapojua kama kesho utaachilia song ya mtu? Mambo matatu lazima uyafanye Mugisha Amir.
Cha muhimu ni kufanya kwanza ile kazi iwe nzuri. Yaani ile kazi unapoifanya unasema hii kazi mimi naifanya na nataka iwe kazi nzuri na ipokelewe na watu.
Amir Pro, nadhani we mara nyingi sana unaona wasanii tofauti. Una uhakika kama bangi inaweza kumfanya msanii aperform vizuri stage?
Hiyo ni unajua kila mtu ni wanasemaga ni servo ya mtu. Gisi kitu nakitia mkichwa ndio kitakupeleka.
Kwa sifa tatu za msanii ambaye anaweza kusema ingie kwenye lebo yako, inaomba kitu gani?
Ya ni kuanza kuwa unajua, yani siwezi nikasema sifa juu si ajili mtu au sifa nini. Yani napoona mtu nasema huyu mtu naweza nikamchukua. Na ndio maana siwezi nikasema labda sifa fulani sifa fulani. Kila mtu atasema mimi nina hiyo sifa nataka nije katika lebo yako, na hivi si niko na ajili mtu wote.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya musician wa Burundi wasiendelee mbele kikazi kwa muziki?
Kuendelea, kila mtu ana malengo yake katika kazi ya muziki. Kuna ule anafanya kazi anasema mimi kazi yangu labda nataka nipate pesa katika muziki. Kuna wengine anasema mimi nataka nitafute wanawake. Kuna wengine anasema mimi natafuta nitafute. Yani kila mtu ana malengo yake katika kazi hii.
Uko tayari kuingia Bantu Boy mkataba ukiwa poa?
Kwa hivi sina nani ya kupokea mkataba wote juu hivi niko focus na kazi yangu ya.
Ni uzito gani ambao unaupata wakati uko unafanya production zako za musician Amir Pro?
Tatizo sio kusema ni nyingi juu unaona kama kazi unapoizoea unapoifanya kila siku huwa ule uzito unatoka, yani huwa unazoea. Huwa unaweza kazi ambayo ungefanya masaa matatu unaweza kuifanya katika dakika 30. Yeah.
Ni msanii gani akija kurekodi kwako na kama anakuvuruga, anakuwa na design gani vile?
Wasanii wote huwa tunawapokea gisi wanakuja. Ni kama daktari anapokea wagonjwa tofauti, na hauwezi kusema mgonjwa fulani ameniuzi amefanya nini, wote tunawapokea tu kivizuri yani.
Ndani ya Crystal Event tumekuona ulikuwa pale pamoja na MB Data na umekuwa kama ukiappreciate kazi nzuri ambazo unazifanya. Ni kitu gani ambacho kimekujenga katika tamasha lile?
Tamasha lile nikizani wasanii wote ambao waliperform wengi tumetumika nao kazi kutoa Sheba, na kwenda pale nimeenda na kuona watu ambao walifanya nao kazi wanafanya vizuri mbele ya watu na watu wanafurahia, ni kitu kizuri sana.
Kwa sasa Amir Pro ana project gani ndani ya mwaka 2019?
Mimi project yangu ni kuona Burundi imefika mbali, kuona wasanii wa Burundi wamevuka mipaka, wanawaitisha nje, ndo nani yangu.
Ukiteuliwa ushauri wa wasanii kutokana na tabia ambazo na hazipendezi, unaweza kuwashauri kitu gani?
Ni wasanii wakamate muziki kama kazi, na kila kitu kikamata kama kazi, panakuwa ndani unaweka ndani usaidie, unasema mimi hivi kazi naifanya kama kazi, hapa takuwa mchezo katika kazi yako.
Na kwa hivyo unaendesha gari gani?
Hivi ni Jaguar ndio gari yangu.
Jaguar. Ushaga kuweka plaque number gari kwa jina lako?
Hapana.
Kwa nini?
Bado siku haijafikia.
Afu inapofikia msanii anakwambia anataka siku moja tunaopime kipaji chao kama unaweza kaimba, uko tayari?
Kuimba mimi huwa sipendi kuimba.
Kwa nini hupendi kuimba?
Si unajua kila mtu ana mapendekezo yake. No.
Ni beat gani ambayo unapokuwa ukizipiga unajisikia uko right sana, unajisikia uko fresh?
Beat yoyote tunajua katika muziki kuna beat yetu tukipiga tunasikia mzuka. Yeah.
Nataka nikusafirishe uende WCB. Unaweza kutamani ufanye kazi na nani?
Msanii wowote tu atakuja nitafanya naye kazi.
Asante na shukrani kwa mwisha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production. Tulikuwa naye Mugisha Amir ndani ya MA Production, ndio ofisi yake hii. Behind camera Jantari. Asante sana Amir Pro. Shukrani tatu kwa wasanii wa Burundi mzee.
Nawashukuru sana wasanii wote wa Burundi yani. Yaani kila msanii ambaye anajua anafanya kazi kama kazi anapewa shukrani. Juu kila mtu anapigania kupandisha kazi za Burundi zifike mbali.
Amir, ni msanii gani ambao hauwezi kufanya siku pasipo kumpigia simu na kumjulia hali?
Yaani mara kidogo sana mimi kumpigia mtu simu.
Kwa nini?
Ndio kawaida tu niko nayo. Unajua kila mtu, ndio nimekwambia kila mtu na mpangilio wake kazi. Yaani anaweza kuwa na tabia hiyo, labda kuna wakati ataacha kutokana na hiyo kazi. Yaani kila mtu, siwezi nikaingilia maisha ya mtu. Unajua kila mtu anakuwa na maisha yake na gisi ameyapanga. Gisi mimi ninaishi na gisi wewe unaishi, kila mtu ana tofauti yani. Yaani kila mtu kuingilia katika maisha ya mtu inakuwa ni vigumu.
Mambo matatu lazima Amir Pro afanye asubuhi akiamka.
Mimi huwa nikiamka nakoga, naswaki, najiandaa naenda kazini.
Asante sana.